Klabu ambacho itafanya itapeleka maombi ya kuzuia utekelezaji wa hii hukumu ambayo wameiomba mahakama ya Kisutu iwasaidie kuondoa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wao wakabidhiwe timu na ofisi za fedha waweze kuiendesha timu. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio swala la kipropaganda, ni swala la kisheria, basi na sisi tutapeleka maombi rasmi ya kisheria ya kuzuia utekelezaji wa hukumu hii kwa maana ya stay of execution. Jambo la nne ambalo klabu imefanya, tayari tumeshawasiliana na mama yetu, kiongozi wetu, kipenzi cha wanayanga, Mama Fatuma Karume, na mzee wetu Mzee Jabri Katundu, ili kusudi waweze kushirikiana na uongozi wa Yanga kuweza kufungua kesi ya jinai kwa kugushi sahihi zao kinyume na matakwa yao, na wao bila kufahamu kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo umeelewa ndugu yangu Ali? Hii ni moja ya kitu ambacho klabu ya Yanga tumejizatiti kufanya kabisa, kwa sababu hiki si kitu kizuri kwa jamii yetu. Na jambo la mwisho ni kwamba wahusika wote watakaogundulika kuwa nyuma ya hawa mabwana wanaotumika kuvuruga amani ya klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Al Saidi umeelekeza kwamba baada ya uchunguzi kuwa umefanyika tukaweza kuwabaini hawa watu, basi sisi hatuna cha kufanya zaidi ya kuwapeleka kwenye mkutano mkuu wa wanachama kama watakuwa ni wanachama halali, na wanachama waweze kuchukua hatua stahiki. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, nipende kuwatoa wasiwasi kwamba hili jambo lipo sehemu salama, na jopo la mawakili wa klabu ya Yanga unafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunarekebisha hii sintofahamu, na tuna uhakika kuja kufika wiki ijayo ili swala litakuwa limeshaisha na haki itakuwa imeshatendeka. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, naomba nirudishe kijiti kwako.
Basi sawa, amezungumza namna hivyo mkurugenzi wa sheria Simon Patrick wakati akiyaweka wazi yale ambayo kama taasisi wanakwenda kuyachukulia hatua, na ni mambo manne mazito ambayo watahakikisha ndani ya wiki moja ili jambo limekwisha. Umeelewana Mwakisu, eh?
Naam.
Sasa kutokea hapo, kwa sababu jana tulizungumza hapa, ulifanya mahojiano na mzee Juma Ali Magoma, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka wazi, jambo la kwanza ni kutokukubaliana na mabadiliko ya katiba. Hilo ndio jambo la msingi, na sababu alizozieleza baada ya kuitishwa mkutano mkuu kuridhia kufanyika kwa mabadiliko ya katiba, Young Africans walikwenda kufanya mabadiliko ya katiba bila kuyarejesha kwao kuridhia na kujadili baadhi ya vipengele ama vipengele vyote na vile ambavyo vimebadilika. Hilo ndo anasema lilirukwa.
Yes.
Na naamini lilikuwa ni la msingi sana wao kupitia kama wanachama. Lakini kama nitakumbuka vizuri, jambo la pili, anaamini kwa katiba mpya, kwa mabadiliko haya ya katiba mpya, wanachama wanatengwa, haipatikani idadi inayotosha kwa mujibu wake kwenda kutoa uwakilishi kwenye mkutano mkuu. Huu utaratibu mpya wa wawakilishi watano kutoka katika kila tawi hautaki. Anataka utaratibu utakaowapa nafasi wanachama wengi zaidi.
Wanachama wote
Ulikuwepo katika mchakato wa mabadiliko, bado upo. Young Africans ikiwa inachukua taswira mpya. Mzee Mohamed Msumi, wewe ni shahidi mkubwa wa yote yaliyojiri.
Naam, naam. Ni sawa.
Kwanza katika haya anayoyalalamikia, tuanzie hapo.
Sasa tuanze na lipi? Tuanze la udhamini, tuanze la katiba.
Tuanze la haya ya mabadiliko ya katiba.
ya katiba.
Vizuri. Bahati nzuri mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya mabadiliko na muundo wa klabu chini ya mwenyekiti wetu Raymond Wawa, na kwa sababu ilikuwa na jopo la mawakili sio mmoja, Raymond Wawa, marehemu Madega, Sam Mapande na Makan.
Ndio.
Na upande wa wanachama nilikuwa na diwani wa Tabata Pastor Kiombia. Tulikuwa na mama mmoja anaitwa Debora Kemwa ambaye ilikuwa tutengeneza hela ana print. Kimsingi kwanza tulipokea nyaraka takriban zilikuwa 403. Nyaraka hizi ziligharimiwa na mfadhili wetu JSM.
Nataka nimshukuru kwamba yeye ni tajiri wa kwanza kutaka kwamba Yanga ijiendeshe kwa miguu yake, isije ikamtegemea mtu, sababu binadamu hapa duniani tunapita. Inawezekana leo Msumi kana tulikuwa naye kwenye kipindi, haya yanatokea. Ili Yanga iweze kujitegemea, ijiendeshe, lazima iwe na misingi na taratibu za kujiongoza na kujiendesha. Kwa hiyo aligharamia wale La Liga na Sevilla na klabu moja wale katika maklabu aliyotuletea, tukaangalia kipi tuanze nacho kinachotufaa, kipi tusubiri baadaye. Kwa ukubwa tunataka klabu yetu itanuke, tuitoe fursa pana, lazima tupunguze idadi ya uwakilishi, kwa sababu uzoefu unajionyesha. Kwenye mkutano wa kawaida tunapofikia wanachama 4,000 tu, lakini chaguzi zinakwenda mpaka asubuhi, kwa sababu kwa mfano hapa tumekuja watatu, tukiwa watu kama 20, tunaomba na 20 au 30, tunaomba nafasi za ujumbe na wapiga kura wako 3,000, na kila mtu ana haki ya kumchagua mtu mmoja katika nafasi ile. Kwa hiyo wingi wa makaratasi ili watu wachambue kwamba Motisha kapata ngapi, Haruna kapata ngapi, Msumi kapata ngapi, tunafikia mpaka asubuhi. Ili twende vizuri, sisi wote ni Watanzania, tunakwenda kwenye mifumo ya utawala tu, sawa eh? Hata serikali tuna mwenyekiti wa mtaa, lakini bado tuna diwani, tuna mbunge. Kwa maana ingekuwa kila Mtanzania ana haki, tunasema ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukisema wote linatuhusu, ukumbi gani ungetosha hapa? Kungekuwa na mijadala kweli hapa? Hapana. Eh? Sasa tukaona ni vyema sasa kila mwana Yanga ana haki sawa ya kuchagua na kuchaguliwa. Chaguzi za Yanga zipo mbili, ngazi ya tawi na kamati ya utendaji. Kwa maana basi ngazi ya tawi unachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mtunza hazina. Hawa ni viongozi wakuu watano, lakini hawa bado wanakuwa na wajumbe 4 wawe 9. Lakini kama haitoshi, tuko wanachama waliobaki wale 95 wanawasemea yeye, akiwemo na yeye sasa bwana mdogo, elewa eh? Wanasema wamekosa haki, wale haki wanayo bado. Wanachama wawili wataomba moja kwa moja uwakilishi wa mkutano mkuu. Naomba sasa nifafanue vizuri hapo. Ina maana katika wale 9 niliyosema watakaoingia kwenye mkutano mkuu ni watatu: mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. Inawa katibu msaidizi haingii wala makamo, wote nafasi za usaidizi, wala wale wajumbe wale. Kunatokea wajumbe wawili wanaungana na wale hawa watano. Sasa twende katika uhalisia. Leo naongea hapa studio, Yanga ina wanachama 80,000 na bado tunaendelea kuingiza wengine. Uwanja Benjamin Mkapa unachukua watazamaji 60,000. Katika 80 hao tunakutana wapi? Utakuwa mkutano aina gani?
Sio mchezo.
Sasa kusema kama hawa kutendewa haki, labda yeye hajatendea haki nafsi yake na kuto kufikiri na kutaka kupambanua. Lakini sema hivi, kwa kuwa tulioshiriki tupo, ni vyema asioelewa akauliza. Lakini kwa bahati nzuri, kama ingekuwa Kitenge ilikuwa ni shuhuda. Kwenye mkutano ule tunapitisha katiba, yeye alikuwa MC.
Ndio.
Na yeye Juma Magoma, huyo Mwaipopo, wote walikuwepo. Tena walikaa safa ya mbele kwenye kikao, walikuwepo. Sasa asipotoshe Watanzania kwa maslahi binafsi au kwa kikundi cha watu ambacho kinamuongoza yeye. Lakini ileweke kwamba katiba hii haifanyi kazi baada ya sisi kuamua yale. Serikali bado ina mkono wake kwa maslahi ya Watanzania wote kuangalia kipi kiko sahihi, kipi hakipo sahihi.
Lazima uipitie.